Mwinyi, naomba msamaha kwa yaliyotokea. Tukae kiubinadamu, tutayasolve.
Amina, kusovu nini? Amina, wewe ni mwepesi sana wa kusahau, alafu pia unapenda kushindana na mimi. Hivi kweli zimo?
Kuto kufikiria tu Mwinyi, japo na wewe ulinikosea, lakini nina makosa yangu, ila wewe ndio ulisababisha.
Sio sawa kushindana na mimi Amina. Mimi ndio mwanaume na ndio kichwa cha familia humu ndani. Hata hivyo, tayari nina maamuzi, maana siwezi kunyanyasika kwako.
Naomba maamuzi yako yasiwe ya kuumiza Mwinyi. Najua nakupenda, naenda nitazunguka, lakini moyo wangu uko kwako.
Shikamoo mama.
Salama tu za hapa. Ah, vipi baba, mbona unaangalia hivyo? Kuna nini?
Nimekusalimia lakini naona umenijibu tofauti.
Baba na wewe nimeitikia, lakini
Sawa. Sema shida yako. Maana nilikuwa nimelala mamangu.
baba, mimi nimekuja kukuomba radhi. Najua kama jana nimekosea, ila naomba radhi.
Mama, umekuja kwa ajili ya msamaha au kuna lingine? Nakuuliza mama. Mbona unijibu?
Sijui nimwambie, kijana mzuri huyo.
Mama yangu, nakuuliza maana nina mambo mengi ya kufanya ndani.
Lakini unanikumbuka vizuri? Mimi ni shangazi yake na Selina. Mlikuja kwenye birthday miezi kadhaa hivi, ila baba na wewe mbona ukavujisha zile video?
Mama, umekuja kwa swala la jana au la birthday?
Ya jana, lakini si vibaya kujua ya kipindi kile.
Yawezekana sina maisha, sina kipato, ndio maana unataka kuniburuza unavyotaka. Haya maisha mimi siyataki.
Ndio maana nasema nitajirekebisha Mwinyi. Familia itaniona wa ajabu sana.
Ni bora wajue rangi yako halisi. Sijawahi kukubaliana na haya maisha hata siku moja. Nilikuwa navumilia tu.
Na kuahidi siwezi kurudia tena Mwinyi. Nipe nafasi nyingine.
Sidhani Amina, ni bora tuachane tu. Kwa mtazamo wangu ninaona ni bora tu tuachane, maana sioni future yoyote wala dila yoyote kwako. Tukiachana na hayo, mbaya zaidi, unafanya dharau mpaka kwa wapwa zangu na watu wangu wa karibu. Hii sio sawa kabisa.
Usifanye hivyo mume wangu. Kila kitu kitabadilika. Kila kitu kitabadilika mume wangu. Na kuahidi. Tafadhali sana usiniache.
Nakuheshimu sana mamangu. Sina chochote cha kukujibu juu ya tukio la birthday. Kingine mamangu, fanya uondoke hapa. Nina mambo mengi ya kufanya.
Sawa baba, hakuna shida. Ila mimi ni shangazi yake na Selina. Sidhani kama kuna ubaya kujua kitu chochote.
Hata kama ungekuwa ni mama yake, mhusika wa kuniuliza hilo jambo ni Selina peke yake na sio mtu mwingine.
Haya bana. Ila ndoa ya mwenzako umeiharibu baba.
Nimesikia kama ulikuwa unaongea na mtu, ulikuwa unaongea na nani?
Kuna wazee ni wapuuzi sana.
Kuna nini kwani bro?
Achana nao. Jana umemwona? Naamka simkuti kitandani.
Ah, mimi nilisikia tu mlango unafunguliwa asubuhi. Nahisi atakuwa ni yeye.
Mjinga kweli huyu dem. Siondoke mazima sasa. Mbona nguo zake ameziacha?
Ah. Yaani bro, ukitaka kwenda dia naishi tu. Maana du.
Maisha bila Kenny siwezi mimi. Nifanye nini kurekebisha maisha yangu? Mbona kama bado nampenda? Wewe ndo mwanaume wa maisha yangu Kenny. Nitaishi vipi bila uwepo wako? Nimefanya kosa kubwa sana kutoka na Abduli. Thamani yangu haipo tena mimi kwake. Kama Kenny akijua itakuwaje sasa?
Baba, utajipa pressure bure. Yaani muda wote umekuwa ni wa kuwaza tu mzee wangu.
Mdogo wako ananipa mawazo sana. Katoroka mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Selina ni mtu mzima. Kuna muda anafanya vitu vya kitoto ili mradi tu kutusumbua.
Ndio maana mimi nikataa asiolewe, kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Hajakomaa kabisa yule kifikra.
Mama huyo. Hivi kweli mtu mwenye miaka 19 akaolewa na mwanamume mwenye miaka 37? Huyo si ni kama baba yake wa kumzaa?
Najivunia sana wewe binti yangu. Lakini huyo mama yako na Selina. Najivunia sana wewe binti yangu. Lakini huyo mama yako na Selina akili zao wote ni sawa.
Sawa. Ndo uache mawazo babangu.
Maana unayajua maradhi yako yakitibuka hapa. Oho.
Yaani kweli hizi nyumba zina siri. Kumbe ndio hicho unachokipitia kazi.
Wewe acha tu. Yaani kuna muda nakumbuka nyumbani, lakini ndo siwezi kwenda.
Kweli ndoa zina siri nyingi. Mimi mwenyewe nina changamoto. Yaani wewe acha tu.
Za nini tena? Mbona naona kama mpo vizuri na bibi wako Mwarabu wenyewe.
Hakuna cha uzuri wala nini. Ni stress kibao. Wewe mwenyewe si uliona mara mwisho au kuona?
Yaani hao wanaume wanavyotufanyia, kuna wakati nawaza mabaya tu.
Mabaya? Mabaya gani hayo?
Yaani nawaza kumuua yeye na mimi nife, maana hata sielewi.
Wewe. Sikushauri kazini wangu. Yaani ufe kisa mwanaume kweli? Hapana ndugu yangu.
Ujui tu Wema. Kila nikitaka kumove on, mambo huwa magumu.
Lakini sio kutaka kujiua. Shida yako, furaha yako umeiendekeza kwa mtu.
Natamani kutoka, lakini siwezi Wema. Keni ananitesa sana na sijui kwa nini ananifanyia hivi. Japo mimi ndo mkosaji, lakini hakutakiwa kunifanyia hivi.
Ulimkosea nini kwani? Hebu niambie.
Naona hata aibu kusema, ila da, aibu.
Ndiyo, niambie.
Alinifuma na rafiki yake.
Wewe.
Kaka, kwema, mbona na SMS za kushtuana?
Huyu mtoto wenu ataniua. Hayupo. Yaani nachanganyikiwa kwa kweli jamani.
Mtoto gani? Pipi au Selina?
Selina dada. Toka lini nikakupa malalamiko ya pipi hayo?
Huyo mtoto wako kashindikana kiukweli, maana da, sio kwa zile sarakasi.
Katoweka na hatujui yuko wapi. Yaani kiukweli napata ukakasi sana.
Kaka, ni mtu mzima yule, lakini anajua nini anachokifanya.
Nawaza kwenda polisi. Hebu naomba msaada wako.
Msaada wa nini kaka? Mimi kwenda huko hapana kakaangu, sawa? Selina katusumbua akiwa mdogo, kakua pia tusumbue.
Dada, kwani nimekuita huku ili unisaidie? Maana naona yanakutoka tu.
Tatizo lako unaendekeza watoto wako au?
Dada, asante kwa msaada wako. Rudi nyumbani kwako.
Sawa, narudi kakaangu. Kila mtu abebe msalaba wake.
Diana, unapenda sana kujipa shida. Yaani una matatizo afu bado tena unajiongezea tena shida zingine.
Najua nini nafanya. Mimi sio mtoto mdogo, sawa?
Mimi naelewa kama wewe sio mtoto mdogo. Ila nikwambie kitu kimoja. Hapa sio kwako Diana.
Sijakusikia vizuri. Eh? Hapa sio wapi? Acha kujisahau. Hapa mimi ni kwangu, sawa? Mimi ni mke wa Keni.
Kwa ndoa ipi Diana? Yaani kama ungekuwa unajua ungeondoka zako tu. Sawa, kusoma hujui, hata picha uoni.
Nimeshazoea haya maisha tangu sasa. Nyie fanyeni vyovyote, ila mimi hapa siondoki.
Kwa hiyo umekuwa king'ang'a. Sasa unachokitaka utakipata. Shauri yako.
Yaani sasa hivi ni kama tu mnampigia mbuzi gitaa. Ongea, mimi niko hapa. Yaani sing'oki, ni kisiki cha mpingo.
Au sio kisiki cha mpingo? Ngoja sasa tuanze kuupiga matukio ndo utajua ujui.
Shangazi, umemfanya nini baba? Hivi kwa nini unapenda kumpa pressure mzee wangu jamani? Eh?
Presha amejipa mwenyewe. Yaani huyo mwanae Selina anamlea kama yai vile.
Shangazi, lakini yule ndo roho yake pendwa mwenzako. Lazima ajali mtoto wake yuko wapi?
Kwa aibu zake zile, mimi ningemfukuza kabisa mwenzangu.
Kwa sababu hujamzaa wewe. Namuonea huruma sana mdogo wangu Selina.
Pipi, hizo stori zako sizitaki hapa saa hizi. Umenikuta naongea na mpenzi wangu, umenikatisha.
Kumekucha. Shangazi, yaani bado hujaacha tu.
Sijaacha nini? Usinivuruge Pipi. Kama huna cha kuongea, naomba ondoka. Kwanza na stress zangu hapa.
Shoga yangu, stress za kufukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ya kodi. Nimezipata hizo shoga yangu. Stress za kufukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ya kodi.
Abduli, unakosea sana. Unaweza hisi mimi nina makosa, lakini kiuhalisia hata we kaka yako hatapendezewa na hichi tulichokifanya.
Wewe umjui Keni vizuri wewe. Yule mwenzako anakuwaga ajali hata kidogo. Kwa hiyo yani mimi nakusikitikia sana.
Basi tumekutana, maana kuanzia leo hata mimi sijali chochote.
Yajayo yanafurahisha sana. Yaani ni heri uende.
Hapa mimi siendi popote. Sawa? Okay. Hapa mimi siendi popote. Sawa? Tena maisha yangu mimi na Keni, naomba usiingilie.
Sawa. Ila nikupe taarifa ndogo tu. Sisi tunahama hapa hivi karibuni.
Unasema? Mnahama? Mnahamia wapi?
Hayo sasa utapambana na Keni. Sawa my dear. Wewe si unasema ujali? Sasa mimi nakupa hiyo.
Lakini Abduli, hukutakiwa kunifanyia hivi.
Kukuonea huruma? Yaani subiria siku moja tu ambayo utarudi kwenu emte. Mimi nimekuonea huruma tu. Nimekupa hiyo kodi. Sikia Diana. Ishi nayo hiyo.
Shangazi, hii dunia ni ndogo sana. Yaani kiufupi mimi najua kila kitu. Hata huyo baba mwenyewe anajua na anaelewa pia.
He? Mbona balaa? Jamani, mji hauna dogo huu. Naenda kuiweka wapi sura yangu mimi?
Tatizo lako shangazi yangu, unakaa mdomo sana. Sana. Yaani unaongea sana. Alafu kile ulichomwelezea baba mchana Kaniambia kila kitu. Sijapenda.
Yaani nitafukuzwa mchana kweupe, maana nilimjibu vibaya.
Lakini shangazi, hivyo pesa zako unapeleka wapi? Eh? Maana majukumu yenyewe huna. Mshahara wa shule unalipwa 400,000. Kweli shangazi?
Hayazungumziki mwanangu. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Kulikoni? Mbona hapa saizi? Dada, nakuuliza. Mbona kimya hapa? Umekuwa bubu?
Kaka, saizi ni usiku. Ungepumzika afu kesho tutaongea.
Hapana. Naomba tuongee sasa hivi. Mbona usiku kwangu saizi? Na wakati sio kawaida wewe kuja saizi nyumbani kwangu.
Kaka, tatizo lako ni hilo tu. Yaani ukikazania jambo.
Mnali, naomba nikwambie kitu kimoja. Katika matatizo niko mwenyewe. Leo mchana hata msaada wako sijauona.
Lakini Selina kakosea mwenyewe. Kwa nini atusumbue hivyo?
Sikia dada, rudi kwako. Utajua mwenyewe utafanyaje.
Mimi kodi imeisha pale kaka.
Mimi nanihusu nini sasa? Hainihusu kwa lolote. Nenda, sitaki wageni hapa.
Yaani kaka umezamiria kabisa. Kweli ndugu yangu.
Sirudi mara mbili. Sawa dada? Sasa ole wako ulale hapa.
Bora tungeniruhusu nilale leo afu kesho ningefanya mambo yangu mengine.
Mbona umekaa nje mwenzetu na simu zako za kushtua? Abduli, kwa nini huwa ukui ndugu yangu?
Yaani bro, balaa limezuka humu ndani. Sijui hata nianzie wapi kukuelezea. Maana da
Popote tu. Kasoro hizo stori za huyo mpumbavu. Maana sitaki kumsikia hata kidogo.
brother, dada kaja toka jana. Moto uliowaka humu ndani.
Dajeti. Ah. Kwa hiyo amejua anaendelea, sio?
Kwani hujui dada yako akitaka lake? Yaani kanibananisha. Kanibananisha. Ilibidi tu nimwambie yote.
Abduli, hapo ndipo ulipokosea. Yaani haya najua atafika kwa baba.
Yaani ninavyokuambia yupo huko ndani sasa hivi. Kawa mbogo kinoma.
Sitamani hata kuingia humo ndani. Sema dogo wanakurupuka sana. Sijui ni kwa nini unapenda kufanya vitu bila kunishirikisha.
Bro, sasa umeanza lawama kama kawaida yako. Mimi sitaki hizo lawama zako. Wewe cha kufanya sasa hivi ingia ndani uongee na dada.
Umetuzalisha sana sisi watoto wa kike Diana. Na sikufikiria kabisa kama ungeweza kufanya hayo mambo uliyofanya wewe.
Nisamehe wifi, nampenda sana kaka yenu. Najua nimekosea, lakini mimi moyo wangu wote upo kwake.
Sikubaliani na maneno yako Diana. Wewe huna tofauti kabisa na mwanamke anayejiuza. Yaani nikwambie tu kweli, binafsi umenikwaza na umenifika hapa.
Hapana wifi, usifikie huko. Mimi nitajirekebisha.
Sisi huwa tunaga second chance. Kwanza najiuliza sana, kwa nini Kenny ameweza kukuvumilia mpaka leo?
Sikuwa nafanya makusudi. Mwenyewe anaelewa kila kitu.
Utakuwa umelogwa Diana. Sina imani na wewe kabisa. Hapa ninamsubiri Kenny hata mwaka mzima mpaka arudi na anieleze kila kitu.
Please, Wifi.
Diana, naomba niondolee huo uchoro wako. Yaani sielewi nikwambie nini, sijui nikwambie nini. Umenifika hapa. Natamani hata kukutapika.
Sasa una raha gani mdogo wangu hadi unacheza game?
Bro, hayo matatizo ni yako. Sasa mimi nahusika vipi hapa?
Kwa hiyo unaniruka sio? Yaani mimi nategemea mdogo wangu ni support, lakini nakuona mwenzangu uko busy na game.
Bro, mimi sitaki ekaeka na Jeti kwa sababu namjua yule. Tusije tukachanganywa wote.
Yaani nikamwambia aje huyo? Sema mimi namchezea sinema. Najua utaumbuka wewe.
Sasa mimi nitaumbuka na nini bro? Mimi aibu ndogo ndogo sizitaki sasa hivi.
Jiandae kuzipata Abduli. Wewe si umenikataa? Ngoja nikuoneshe sinema.
Haina noma. Mimi nishakuzoea. Kunichomolea betri? Ah. Wala sishangai.
Ila umezingua sana kiukweli. Wewe uliwaza nini kumwambia Jeti? Umefeli pakubwa Abduli. Yaani umefeli big time kaka.
Vipi mwenzetu? Mbona umeishia nje na ndani kwako kupo?
Nilikuwa naongea na Abduli mara moja dada.
Oh. Nahitaji sebuleni.
Dada, mbona huongei? Kuna mahali nataka kwenda mimi.
Kuna jambo gani linaendelea hapa nyumbani Kenny? Niambie ukweli usinifiche.
Kenny, mimi ndio niliokuuliza swali na sio Diana na Abduli. Unapaswa kunijibu tafadhali.
Unajua dada, mimi ni mtu mzima sasa. Sio Kenny yule wa kuamuliwa. Natambua jambo zuri na baya. Na nikiona kitu hakinifai, mimi mwenyewe ndo wa kufanya maamuzi.
Kenny, unataka kusema nini? Maana sikuelewi.
Mimi na Diana hatuna shida yoyote. Na ndio maana Diana yuko hapa. Sasa sijui dada yangu wewe umepata nini au umesikia nini hadi umeweka kikao hapa?
Kaka, unajua ukweli humweka mtu huru.
Ukweli gani? Ukweli gani wewe Abduli? Ina maana wewe ndio umemjaza dada maneno, si ndio? Abduli, kwa nini ukafanya hivyo?
Ken, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Kama kweli wewe hauna tatizo lolote na Diana, kwa nini haupo nyumbani kwako?